Msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa.
Unajua politics ni ya wachache, si kila mtu ataelewa siasa, ni ya wachache sana. Kuna venye William Ruto ameongea pale Western Kenya akiwa Bungoma, akasema kuwa he is not going to hand over power. Ruto, kitu ya kwanza nataka kuambia wale wenye hamuelewi siasa muweze kupata vizuri, na hii ndio muhimu sana. Nimeshinda nikiwaambia hapa kutoka nyuma kuwa Ruto ataenda nyumbani. Ruto ye mwenyewe ame come out clear, he is not going to hand over power. Unasoma nini kutoka hapo? Ruto ashajua Kenya mzima amekataliwa, majority of Kenyans wamemkataa. Anaendelea kufunga virago aende nyumbani, lakini amesema is not going to hand over power because already ashajua hii kiti through the ballot Wakenya washaamua nitaenda nyumbani. Ashajua hiyo. Hiyo haina debate, haina any other discussion ama haina science ingine. This is done and complete. Ruto anajuanga kuangalia siasa. Ashajua kuwa watu washaponyoka. More especially when Kikuyus left, the Gusii people left, Western Kenya kukaliki. Niliwaambia kila siku Ruto anakaa kwa ofisi kupiga hesabu. Now is at plan C yenye ilikuwa hii ya Lagat, nimewaambia juzi. Eti Lagat to take over as the Inspector General of Police so that he can rearrange security ahead ya kunyimana kutopeana hiyo sodi. Mnakumbuka nikisema kuwa Ruto is working on plan C on how to rearrange security. That one is the only remaining option that is also not working, yenye already imefail as we speak, because wa Kenya mumeweka hiyo emphasis kwa Lagat aondoke. Nikawaambia mkisukuma Lagat nje, hesabu ya Ruto itakuwa imeflop, itakuwa imeanguka. So hapo Bungoma leo, Bungoma hiyo jana, amesema wazi kuwa hata hand over power. So he knows he has lost the people, he has lost the public trust, he has lost that election come 2027. So he's trying to threaten the opposition. Stop wasting your time because I not give you power. Let me come to this reality. And this one, you should listen carefully. It is not Ruto to decide whether to give power or not in Kenya. It is the people of Kenya and the provisions of the constitution that demands any president or the incumbent akishindwa mamlaka anafaa kuhand over power. Power transition should take effect constitutionally, not William Ruto. Ruto is an individual. A president, yes, who is given power by people, and if people wakitoa hiyo power kwake, hatakuwa na option. He'll carry the cross as William Ruto, not as the president. So, ile the truth I can tell you here, I know kuna vibaraka za Ruto hapa watakuja na nyefu nyefu porojo zao hapa na pale. Na siku hizi unajua ukicomment vitu zako online kwangu, me I can't approve that message. So stop wasting your time. I approve only progressive politics, progressive remarks, but the dissenting or retrogressive, I not be part of that. So in conclusion, I can tell you people of Kenya, push on. Push on. Ruto ataanguka mchana. Ashaona hiyo kitu kuwa anaenda nyumbani. Atapoteza. He's losing it. So issue ya kuhand over power is not neither or there. He has to. No shortcut about it. Ruto will release power, will hand over power to the elected president, whether Fred Okengo Matiang'i ama Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua mwenye atakuwa pale. I can tell you. Unajua nyinyi mnaangalia eti ni Matiang'i ni fulani is about the people of Kenya deciding ni nani wanatoa Ruto waweke nani. Simple. Kadi yenye iko sasa hivi ni Ruto ang'atuke mamlakani, haijalishi nani atamtoa kwa kiti. Na hii kitu nimeshinda nikiambia huyu jamaa several times, lakini leo hii nimeitikia kuwa ameona kweli option zote zimeanguka. Najua the moment Ruto lost Mount Kenya, he lost power. That's the truth. You'll confirm this in due course.
Hawa watu wa 10 bila break, nadhani sasa Mumeona president wenyu mwenyewe amejikubali 2027 hawezi shinda. Na yeye mwenyewe akasema sword hawezi peana kwa ule mtu anajua atanyanyasa Kenya ama atamaliza nchi. Yeye mwenyewe ameongea na mdomo yake. Kwa hivyo Ruto anaona 2027 hii hatatoboa, na kwa ukweli yeye utatoboa Ruto. Kulingana na vile wewe umenyanyasa wananchi. Na kwa ukweli juu anaona hapa mtu kama Matiang'i ama mtu kama Gachagua ama mtu kama Kalonzo ama Matembea, au mmoja wao akichukua hii kiti, anajua Ruto na grupu yake wataozea jela, tena wataozea Kamiti maximum prison, tena detention. Juu ile madhambi mumefanya Kenya. Ruto hata sidhani, sijui wewe unaweza pelekwa na makosa ngapi. Kama ni mada hizo unaweza pelekwa hata karibu na murder case 1000. Kama ni corruption sijui unaweza pelekwa na ngapi. Kama ni kunyang'anya watu vitu, kama ni abduction sijui unaweza pelekwa na ngapi. Na kwa ukweli wewe unaona hawa watu wakichukua hii kiti ikichukuliwa juu hii kiti inaenda, Ruto mtakuwa hatarini. Na tena hivyo unasema uwezi peana sword. Mtu kama Uhuru alikuwa anakuchukia zaidi, lakini yeye alikupea sword kiroho safi, juu wewe ndio umeshinda. Sasa ule atashinda, unataka kuniambia utampea sword, utapea mtu mwingine? Sasa hapo si moto unawasha Kenya, watu waanze tena kupigana. Na unajua wewe Ruto, kwa kweli Hague hujamaliza kesi, kesi yako sio kukwisha, ilikwishaga. Wewe uliachiliwa na section 87A. Unaweza stakiwa tena na tena, ama koti ikikuhitaji mpaka uende huko. Wewe kuachiliwa na section 210 ama kuachiliwa na section 215, wewe uliachiliwa na 87A. Anytime Hague inaweza tena kukuita. Juu hii kesi yako sio kukwisha, ilikwisha. Walisimamisha kwanza. Alafu useme ati sasa utapeana sword kwa ule mtu ameshinda. Hiyo sasa utakuwa unajichimbia shimo. Huh? Ruto nakuambia hii serikali wewe umeipeleka vibaya sana. Tena sasa umenyang'anya mashule pesa. Huh? Umenyang'anya agriculture pesa. Umenyang'anya mahospitali pesa. Hiyo pesa yote umemwagilia jeshi na mapolisi. Hao watu wanaua watu ndio umemwagilia pesa. Huh? Sasa hao watu wanatusaidia na nini? Na hao watu ndio wanafanya mambo hata huku Kenya iharibike zaidi. Ndio wanaua watoto. Na hao watu ndio umeongezea pesa zaidi. Wewe mwenyewe kwa State House umejiongezea nini 12 billion ati kufanya ukarabati kwa hiyo nini ama repair huko kwa hiyo State House yako. Umeongezea mpaka Kindiki huyo Soprana. Nadhani hata hizo pesa ndiye anatembea nazo huko akifanya nini? Akihonga watu kuosha ground. Ruto nakuambia sasa wewe 2027 hakuna kitu unapata, hata ili ujiuzuru mapema kabla hiyo siku kufika, upe mtu mwingine hiyo kiti. Ati mnanunua mpaka mashini ya 150 million. Sijui ya kutrace kuingia kwa ma internet za watu na nini. Hizo vitu hakuna vile zinatusaidia sisi. Pesa kama hizo ungebwaga hospitali, zinunulie watu madawa ama zisomeshe watoto. Ha? Na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema 2007, wewe mwenyewe ndio ulisema Kibaki, hii mambo ya education ya bure itawezekana. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unapigana na hiyo education zaidi, na ukasema hii kitu itawezekana na hawezi hiyo kitu, silifaulu. Sasa nadhani sasa wewe ni kuimaliza, unamaliza juu roho yako ilikuwa inaona Kibaki hataweza. Hata wewe sasa unaona sasa, wacha sasa uichape uimalize. Ruto umeangamiza watu wengi sana. Au ni watoto wa shule wanalia kulia. Ma school fees ziko juu. Hizo ni hospitali, hakuna madawa. Dawa za kansa hakuna. Dawa za polio za watoto hakuna. Na wewe mwenyewe unajiwekea nini? State House 12 billion. Kwa hiyo State House itakuwa mbinguni. Watu watakuwa wanaenda huko wanapona. Ruto uko mahali pabaya sana, jiuzuru mapema. Hiyo 10 bila break sasa isahau kabisa. Step down, peana kiti kwa mtu mwingine. Sana sana upe Gachagua. Msulubishe huko Uhuru Park, tuwapige na mawe mpaka mkwishe. Juu nyinyi mumeharibu hii nchi. Bado siku hujakiona utakipata.